Hadithi ambayo inatisha sana, lakini inatutaka tuwe na tawadhu na unyenyekevu. Hadithi inasema mmoja wenu la yaamalu biamali ahli ljanna, hufika akafanya amali za watu wa peponi, hata la yakuna bainahu wa bainaha illa dhiraun, inafikia kwa ubora wa ibada alizozifanya baina yake na pepo ni bado dhiraa moja aingie peponi. Katika lugha nyepesi ni kusema kwamba kinachomfanya asiingie peponi hajafa. Kutokana na amali alizozifanya, inafikia wakati baina yake na pepo ni kwa sababu hajafa tu, lakini fayasbiqu alaihi alkitabu, ghafla hali inakuja kuchenji, fayamalu biamali ahli nnar, anakuja kufanya matendo ya watu wa motoni, uhai wake unamalizia huko, fayasiru min ahli nnar, hatimaye anakuwa katika watu wa motoni. Vivyo hivyo mmoja wenu anaweza akafanya matendo ya watu wa motoni mpaka ikafikia kiwango kwamba yeye na moto ni kwa sababu tu hajafa, lakini ghafla anakuja kuchenji, anafanya matendo ya watu wa peponi, anakufa na matendo hayo, anakuwa min ashabil janna. Hadithi hii inatufahamisha kwamba asijione mtu kwamba mimi ndiyo nimesimama sawa sawa, bali siku zote amuombe Allah tabaraka wa taala husnal khatim, mwisho mwema. Ajitahidi katika hilo, wala asimuone aliyeteleza akammalizia laana, akammalizia hilaki na akamhukumu kabisa, wewe ni kafiri na ni mtu wa motoni. Dini yetu haitaki hivyo. Badala yake aliyokosea mzindue na umnasihi, na yule kafiri mpe dawa na mawaidha, yawezekana huyo akaja kuwa mwema kuliko hata wewe. Ibilisi kwa ibada alizozifanya alifikia vyeo vikubwa sana mpaka akaitwa Abasijida na mengineyo, lakini kumbe katika ilmu ya azali ya Mwenyezi Mungu wakana minal kafirina. Kwa hivyo ule ukafiri ulikuwa unangojea tu mahala gani uje kudhihiri, lakini toka asli, pamoja na sijida zake, pamoja na tasbihi zake, pamoja na tilawatu zake, wakana minal kafirin. Katika ilmu ya Allah alikuwa miongoni mwa makafiri.